Ndugu yangu yule nimekutana naye na nikamkumbusha kuhusu ahadi yake, lakini ametumia muda mwingi sana kutuomba radhi na ametuambia maisha ni magumu sana Burundi kwa mtu kuishi bila kazi. Ameniita pale, nilikuwa niko na rais wa Yanga, akatuambia jamani, kama mliweza kumsamehe Mwijaku, naombeni na mimi mnisamehe, maisha ni magumu sana Burundi bila kazi. Kwa hiyo nawaomba mkatengue kauli yangu, na mimi naomba radhi, kweli Yanga inatisha. Tukamwambia maneno haya unaweza kuyatamka mbele ya watu? Akasema anaweza kuyatamka popote pale. Kwa hiyo sisi tumempa kazi huyu bwana siku ya kesho azungumze kama alivyokuwa anazungumza kwa kutuomba radhi. Akiendelea na mdomo akaweka ahadi nyingine, maana yake Jumamosi tutakuja kufanya kitu kibaya sana. Kwa leo tumempa assignment yeye. Kesho nataka tusikie kauli yake kwamba ametuomba radhi kama mwenzake Mwijaku alivyoomba radhi. Asipoomba radhi, basi tutaendelea na utaratibu wetu.
ALLY, mmekuwa na season nzuri ya 4-4, tukizingatia msimu uliopita ilikuwa mnapiga 5-5, lakini kwa sasa mmeanza na 4-4.
Season bado shekhe, season ndo imeanza, season bado kabisa, yaani ndo tumeanza hapa, ndo bismillah inaanza. Na nimekwambia leo matokeo haya hayajatufurahisha. Maana yake sisi sio hii level ya 4-4, kuna kiwango tunakiseti Yanga, double digits. Kama unaelewa vizuri kizungu utaelewa maana ya double digits kwenye mpira, ndio tunakitafuta hiko. Leo tumepata 4 bado, ili ziwe double digits, tunaamini Benjamin Mkapa tunakwenda kufanya jambo kubwa zaidi inshallah siku ya Jumamosi.
Clatous Chota Chama anafunga goli lake la kwanza akiwa na jezi ya Young African. Kama uongozi ama kama watu ambao mko ndani ya idara ya Young African, mnajisikiaje?
Na hapo Chama hana raha. Hana furaha. Kafunga goli leo lakini hana furaha. Siku akija kufunga 8 peke yake ndio mtakuja kusema. Sisi tulijaza kikosi chenye wachezaji bora kwenye timu yetu. Bora kweli kweli, tukiamini kwamba kila atakayekuwa anapata nafasi anaweza kuisaidia timu yetu. Clatous Chota Chama nilikuwa nafanya tathmini kwenye redio moja nikawaeleza namna gani mwalimu anaanza kumuingiza kwenye timu. Leo ameanza na ameweza kuperform vizuri. Sijaona vizuri ile goli la kwanza ni assist yake au sio yake? Sijaona vizuri ile goli la kwanza, lakini naamini amekuwa na mchango pia mzuri kwenye mechi ya leo, na kila anayepewa nafasi, hata Mzize ametokea bench kaja akaperform. Sisi tuna quality players wa kutosha, na msimu huu tulivyowaambia, malengo yetu makubwa kama Young Africans ni kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Malengo yetu hayo tunaanza kuwaonyesha kwa vitendo, na siku ya Jumamosi nimetoka kuwaambia wenzenu, siku ya Jumamosi tayari shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF limetukabidhi rasmi mamlaka ya kufanya uzinduzi wa michuano hii hapa Tanzania. Kwa hiyo Jumamosi rasmi tushapata baraka zote, Yanga tunakwenda kufanya opening ceremony, yani ufunguzi wa Champions League. Kwa hiyo tumetumia muda mrefu pia kuzungumza na wenzetu wa Azam leo hapa kwamba kesho wasije wakatutia aibu. Maana yake wao baada ya kuandaa timu wameandaa slogan. Nimeona wameanza na slogan. Sasa niwaambie Azam Football Club, sisi kama kaka zao, na hili sio ombi, kesho tutakuja hapa kuwashangilia na wanatakiwa wafanye vizuri. Tukienda kwenye uzinduzi wiki ijayo, nchi izinduliwe Champions League kwa furaha. Kwa hiyo kesho pia tutakuja hapa kuwasupport Azam Football Club. Coast vipi huko?
Saa 12.
Bado mechi saa 12.
Mwaka huu timu nyingi tunaziombea dua. Yaani Yanga tunashinda tunaanza kuombea dua wenzetu. Mwaka huu. Hapana, nisiwe mnafiki. Naombea dua Yanga, naombea dua Azam, naombea dua Coast Union, naombea dua Zimamoto kule Zanzibar.
Oh, tunacheza kesho ligi.
Wengine hata wakishambuliwa na nyuki basi ni heri tu kwangu.
Hao wengine wameshusha teka la boli hilo.
Wanacheza ligi kesho.
Shana mambo yako hayo. Mimi naombea dua timu ambazo zinaeleweka zitafanya vizuri kwenye Champions League. Yanga namba 1, Azam Football Club, Coastal Union na kule Zanzibar. Zingine zilizobakia zikiingia, zikifungwa, ziking'atwa na nyuki watajua wenyewe, wala hawezi kupata dua. Sio dua zangu, dua za Yanga haziwezi kwenda huko.
ALLY Rais Hersi kwenye interview yake na BBC alisema Dube anamtazamia kufunga mabao zaidi ya 20 na hii leo amefungua ukurasa kwenye michuano ya kimataifa.
Yeah. Prince Dube unajua sio mkaanga chipsi. Sio kama Dube sio mkaanga chipsi. Dube ni mchezaji ambaye kwenye mechi kubwa, na tulivyowaambia tunakwenda kwenye Champions League tunataka wachezaji wakubwa, ni wachezaji ambao chance yake ya kwanza kwenye mechi anaweza kubadilisha matokeo. Ndio Prince. Mfuatilieni vizuri toka amekuja Yanga. Chance yake ya kwanza anayoipata lazima abadilishe matokeo. Sasa unapocheza mechi kama na Mamelodi, mechi na Al Ahly kwenye level ya nusu finali huko, unahitaji washambuliaji kama Dube ambao chance ya kwanza ya mchezo anaweza kuiconvert kuwa goli. Kwa hiyo ni daraja kubwa ambalo tuliposema tumeongeza thamani kwenye Champions League tulimaanisha quality kama ya Prince Dube.
Mashabiki wanaulizia kuhusiana na Boka pamoja na Baleke.
Boka na Jean Otos Baleke, wachezaji hawa tulichelewa kupata ITC yao. Kwa mujibu wa kanuni za CAF watakosa mechi za hatua hii ya awali, kwa maana mechi hii ya kwanza na mechi ya pili ya marudiano ya Jumamosi, lakini mechi inayofuatia hatua ya pili nyingine ya awali watakuwepo wote inshallah. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans, hawa wachezaji wawili mechi inayofuatia ukiondoa Jumamosi ya CAF Champions League tutakuwa nao inshallah.
Hiyo ni kimataifa tu.
Ndani tayari shekhe, ndani tayari, sababu usajili wa CAF na utajiri wa ndani uko tofauti.
Ali, tulizungumza na CEO, CEO alisema malengo sasa hivi ni semi final. Wewe watuambia malengo ni kuchukua ubingwa.
Mimi nakwambia shekhe, ukiangalia timu ya Yanga, ukiangalia timu ya Yanga na sisi wanachama tukaweka dua zetu vizuri, tukaisupport timu yetu, sisi hakuna wa kutuzuia kubeba ubingwa wa Afrika msimu.
Malengo ya Yanga au ya kwako?
Simuoni huko Misri, simuoni huko Morocco, simuoni huko Afrika Kusini, simuoni Afrika hii timu kama Yanga tukaungana wanachama tukasimama na timu yetu, mashabiki tukawa tunakuja uwanjani kusupport timu yetu. Sioni timu ya kuistopisha Yanga isifanye vizuri Afrika msimu. Kwa hiyo stopa yetu ya kwanza, yani kituo cha kwanza ni fainali, alafu tutaanza kujadiliana tunachukua au tunachukua medali. Yani hiyo siku ya fainali tutaanza kujadiliana pale.
Ali, mtaani mna jina jipya Galacticos. Hili mnalipokeaje ama unalizungumzaje?
Sisi tuna timu kubwa ndugu yangu, hata hiyo level ya kusema tu Galactico huko au Wahispania hao wangeiona Yanga pia na wao wangeogopa kaka. Yanga ina level kubwa mno, ni timu ambayo imesheheni ubora. Hivi ukitaka kujua Yanga inatisha ndugu zangu, ni pale ambako kibango cha sub kinaonyesha anatoka Chama anaingia Pacome. Hapo tu pakutishi wewe. Yaani hapo tu ambapo kocha anasimama anamtoa Mudathir anaingia Duke Abuya. Hapo tu panakuonyesha kwamba daraja la ubora la Young Africans liko mbali mno, liko juu mno, liko mahala ambako sasa tunaweza wanayanga kutulia na tukaangalia mechi. Sisi sasa hivi kama leo tumekuja hapa, tumekuja kwenye starehe. Sisi Yanga hatuendi, tunaenda kwenye starehe. Kama starehe hapa, starehe nyingine ya uzinduzi wa Champions League ni siku ya Jumamosi. Kwa hiyo tunaenda kwenye burudani kwa sababu tuna timu nzuri ambayo imesheheni ubora kwenye kila eneo. Asanteni sana.